Sasa wewe ulichimba shimo ya nini kama sio mtoto? Hii ni nini?
Ni mtoto bana.
Hii ni nini? Sio mtoto huyu?
Hebu nikaone.
Sija kafungua mimi.
Amefunika.
Che.
Huyu kamuua.
Nimfungue?
Fungua tuone. Mtoto bana. Mbona analia? Analia. Alia kwenye shimo muda kuanzia jana.
Vidole hivyo hapo, miguu hii hapo, mguu wake hii hapo.
Allahu Akbar. Huyu ametoa mimba bana.
Hii hapo.
Huyu ametoa mimba.
Sasa unabisha nini? Sio mtoto ni nini?
Mgonjwa yuko Mount Meru, alifika pale akiwa na hali ya kutaka kujifungua, kumbe kiumbe kimeshafia tumboni.
Ni tukio la ajabu sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuja kuzika mtoto. Mimi hapa huyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unakuja kufukia mtoto. Wewe unaniambia eti nishimbe shimo, kumbe sio shimo. Unataka kuzika. Je, labda kesho angenisaidia. Angenipa hata kazi hiyo chali. Angeniambia sio chali yangu Mira. Mbona unateseka mcho saidia hata saidia fundi hapo. Ni mambo ambayo inatisha sana. Haiwezekani. Bwana, niko na kusaga leo hapo sasa. Leo ni kusaga meno leo. Oh, ya.
Mtazamaji, unachokiona hapo ni begi, ndani yake lina kitoto kichanga ambacho kimezikwa katika eneo hili. Taharuki imejitokeza baada ya wananchi kuhoji uwepo wa kaburi katika eneo hili bila kupata taarifa. Inaelezwa kwamba kuna mama mmoja ambaye mtoto wake alifariki akiwa bado hajakamilika, lakini mwisho wa siku akachukua kichanga kile akampa ndugu yake akaja kuzika katika eneo hili. Hivyo wananchi wakahoji, imewezekanaje kiumbe hiki kizikwe hapa? Jambo ambalo mwenyekiti pia amezungumza akasema kwamba tatizo sio mama alikuwa anaumwa, bali ni huyu ambaye alichukua kiumbe akaja kukizika hapa. Ndio changamoto ambayo imejitokeza. Wananchi wamefukua hapa, lakini yule mzikaji ambaye ndiye amechimba kikaburi hiki ameeleza kwamba jana alilipwa shilingi 10,000, ndipo wamama wawili wao wakaamua kuja kuzika kiumbe hicho katika eneo hili. Hapa wananchi wanazungumza zaidi wakikero na kitendo hiki ambacho ni cha kuzika binadamu katika eneo hili, tena kwenye shimo ambalo halionyeshi kwamba kuna alama yoyote ya binadamu ambaye amezikwa.
Nilikuwa naenda nyumbani, ilikuwa ni saa 9 mchana. Hata hivyo nilikuwa sina hata mia. Nikakutana na huyo mama anaishi hapo katikati hapo, wako wawili. Akaniambia naomba unichimbie kashimo hapa. Nikachimba hapa, nilianza hapa. Nilianza hapa. Umenisoma, nilianza hapa. Akaniambia hapa sipo. Sogea mbele, nikasogea mbele, nikachimba hapa. Akaniambia hapa sipo. Hapa sio. Nikasogea hapa, akaniambia hapa ndio. Chimba hapa hapa. Wakati wao walikuwa wameweka mifuko yao pembeni, hapa pembeni ya ukuta. Walikuwa wamama wawili na mtoto mdogo cha kike. Basi mimi nikachimba shimo langu, nikamkabidhi sururu. Nimempa sururu yake hapo huyo mama. Anajulikana hapo katikati tu hapo, hapo mitaa hii. Basi akanipa shilingi 10,000. Ndio. Sasa mimi roho ikawa inaniuma. Ni nini hichi ambacho kinawekwa hivi? Yaani roho inaniuma tu yenyewe, roho inaniuma yenyewe. Nikaanza nalia tu usiku mwenyewe. Sasa nikasema hata ningekupata kusaga mapema hii kazi ingekuwa imeshakamilika. Nikaenda kwa majirani hapo mbele hapo. Jamani, kuna kitu kiko pale hivi. Kuna mtu amezika mtoto pale, hawaniamini. Sasa nikaanza asubuhi tena nikaamka. Nikasema hapana, mbona roho inanicheza hivi? Ile sio kitu imezikwa pale, ni mtoto. Na hapo nilishataarifu majirani jana. Basi bana, huyu mama nikamwambia mama, huongezi hata hela ya kuchimbia shimo. Sikujua ni nini anachotaka kukifanya. Kumbe anaweka mwanadamu hapo chini. Asubuhi nikaenda kutoa taarifa kwa jirani anaitwa Selina pale juu. Nikamwambia nilipewa, kuna mama nilimwona amebeba pochi, lakini roho yangu hainipi kabisa ile pochi ilikuwa na nini bana. Akaniambia kweli Miraji? Nikamwambia lakini yule naona ni mtoto bana. Mbona yuko kwenye kanga? Nikamwambia basi tutaenda. Akaniambia ngoja nivae nini? Nijistiri alafu tushuke zetu. Nikamwambia basi kama ni vipi unapuuzia, mimi nachora. Nikaenda zangu kunywa kamnyeso, gongo yani ambayo ni gongo. Nikaenda nikanywa gongo, nikakaa nikaambiwa, mbona tunakutafuta hivi ni nini? Kaambia mama, Kuna vitu nimeviona lakini sijui. Kuna umama aliniambia nichimbe shimo. Sasa ili shimo linaekwa begi, ni shimo la aina gani na kanga? Sasa hapo ndo roho inaniuma. Ikabidi nianze kuwatangazia sasa wamama wa kijiji hichi hapa. Nikamwambia jamani, roho inaniuma sana. Sasa ni jamani ni nini? Nikamwambia mama, nimeona kweli mtu. Naam. Nikamwambia mama, kuna huyu mama moja mbili tatu, kuna kazi alionipa ambayo hii kazi inanitesa rohoni sana. Maana hata mimi sikai kwa raha, Sikai kwa raha, yani kwamba nataka tu nije nifukue hata mimi nione huko ndani kuna nini. Na wenyewe walikuja na mifuko hapo wamejiremba remba. Akaniambia nyumbani kwenu una beleshi? Nikamwambia ndio, una beleshi. Yule mama akatoa sururu, una sururu? Naye sururu hapa kwangu. Beleshi nitaenda, nikamwambia nitaenda kuchukua nyumbani. Nikaja nikamaliza ile shimo, akanipa 10,000. Nikampa na sururu wake, mimi nikachora. Baadaye nakuja kuambiwa bana pale ase, poleni bana. Na yeye huyo mama ndo alikuwa anakata hizi majani hizi. Hizi majani huyo mama ndo alikuwa anakata. Nikamwambia kama ni mtoto usimzike bila majani. Ni Muislamu au ni nini? Mama anyambia anacheka tu kikwere kwe. Nikaona tu basi. Sasa mimi roho inaniuma tu nikipita hivi. Inabidi tu niwatangazie watu kwamba kidogo kidogo kwamba kule kuna kitu ambacho hicho kitu roho inaniuma, kwa nini sikitaje tu? Yaani nachimba shimo, mtu anajua kama nachimba partition, kumbe sio partition. Unakuja kuzika mtu. Labda baadaye angekuja kutusaidia hata sisi, angetupa hata kazi. Hapa nimefukua nimepata mtoto. Amewekwa kwenye begi na kanga.
Ni mama mwenye mtoto aliniambiaje? Nije nichukue nimsaidie kufanyaje kumtoa pale, maana manesi walimwambia atoe uchafu. Yule dada anakaa kwa Morombo, ni dada yangu mimi. Alipopelekwa hospitali sikujua shida ni nini, ila baada ya kufika hospitali nikampigia simu akaniambia nilikuwa mjamzito, mimba imeharibika. Baadaye ya jana nikaenda kumsalimia. Juzi juzi ile nikaenda kumsalimia, ilikuwa bado hajajifungua. Jana akanipigia simu akaniambia ile mimba imetoka, ila nimeambiwa nifanyeje, nitoe uchafu hapa hospitali niwape ndugu zangu wapeleke nyumbani. Akaniambia sina msaada wowote. Amempigia mume wake simu, mume wake apokee simu. Akaniambia basi na hebu jaribu na wewe kumpigia simu, labda atapokea, nipe ushirikiano. Nikampigia mimi. Nimepiga jana kutwa nzima mume wake hakupokea simu mpaka na akaniblock. Hakutaka kabisa ushirikiano na mimi. Mama yuko hospitali amelazwa. Sasa mimi sina msaada mwingine. Nikamwambia sasa nifanye nini? Akaniambia wewe tafuta watu wa kufanyaje wa kukusaidia, maana kwa vile sio nani kubwa sana, sio mtoto mkubwa sana. Tafuta watu wa kukusaidia. Nikaenda kwa balozi asubuhi, sikumkuta hata ukimza mke wake. Kweli nimeenda, sijamkuta. Kuna mzee mmoja pale Muislamu karibu na kanisani pale, sio anaitwa nani. Nimeenda pale akaniambia enda kwa shehe. Kwa shehe mimi nikawa sipajui, nimekuja msikitini kumefungwa. Nikasema sasa nitakaje na mtoto huku ndani? Ndio nikamtafuta nani? Huyu nikamwambia Miraji. Nikamtafuta Miraji nikamwambiaje? Miraji, hebu njoo kuna kazi nataka nikupe hapa, maana nimeshawaza mpaka nimechoka. Watu wenye mwenye mtoto hawapo. Niko mwenyewe, mume wangu mwenyewe alikuwa hayupo. Ila nimemwambia kwamba kuna moja mbili tatu. Akaniambia sasa mimi nifanyeje? Angalia cha kufanyaje, cha kufanya ili umsaidie dada yako, maana yuko hospitali, hawezi kutoka kule aje fanyeje? Aje azike. Nikampigia baadaye, nikamtafuta yule baba kabla sijazika. Nikamwambia yule ambaye ni mume wake sasa. Nikamwambiaje? Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu huyu mtoto? Akaniambia kwanza sisi kikwetu hata wanawake wanafanyaje? Huwa wanazika kwa sababu mtoto hajatimia. Hata mwanamke anafanyaje? Anazika. Baba mwenye mtoto ndo alijibu hivyo. Mimi kama aliniambia 4. Ila hospitali yao anasema ni miezi 6. Sasa mimi siwezi kusema 6 kwa sababu sio mimi nilikuwa nimebeba. Baada ya hapo nilivyokosa ushirikiano kabisa na mtu yoyote, mimi siwezi kukaa nacho. Ningefanyaje? Nikamtafuta huyu Miraji, nikamwambia Miraji, kuna moja nishimbie nini shimo? Kiwanja si cha huyu dada. Hichi ni kiwanja chake. Nikamwambia sasa kwa mtoto tufanye nini? Akaniambia siku na kiwanja pale, baba mwenye mtoto si apokee simu. Hebu fanya mpango, fanyeje? Mnisaidie kuhifadhi. Ndivyo alivyoniambia. Na mimi nikamtafuta huyu kaka.
Akawa yuko na nani na mwenzake, unaona, wakanisaidia kweli kuchimba hili shimo. Maana hawa ni wanaume sawa. Ile pochi mama, subiri. Hii pochi nimepewa mimi kama mimi, unaona? Subiri. Subiri. Subiri sasa.
Ndugu zangu, habari za mchana. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Kati. Muda si mrefu ni mlinipigia simu hapa kwamba kuna kiumbe kimezikwa katika mazingira ya kutatanisha, na mimi nimefika. Baada ya kufika nilichukua jukumu nilivyopiga simu nikaambiwa mgonjwa yuko Mount Meru. Mimi peke yangu nilienda Mount Meru na dereva Toyo mliyenipa niende naye. Nimejithibitisha kweli kwamba mgonjwa yuko Mount Meru. Alifika pale akiwa na hali ya kutaka kujifungua, kumbe kiumbe kimeshafia tumboni. Baada ya kujiridhisha kwamba kiumbe kimefia tumboni, nikaongea na dokta. Dokta mwenyewe akanidhihirishia kwamba ni kweli kiumbe hicho kimefia tumboni. Hivyo ni kweli kwamba kiumbe ni cha yule mama ambaye anaitwa Agnes. Makosa yaliyofanyika, makosa yamefanyika pale walivyokuja kumstiri, kwa sababu amestiri bila utaratibu wowote. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo, ndugu wananchi.